Tunaendelea nayo mpaka vile Ruto atakubali kufanya ile vitu tumesema, sababu saa hii hakuna mtu anaamini Ruto. Sasa saa hii si tumepoa kidogo, hata angetuonyesha dalili kuwa kweli anataka kufanya hizi vitu, saa hii angekuwa amevuta Murkomen. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ametufutia Nakhumicha huko. Huyo mtu, huyo mama sio daktari, hata ana digrii ya daktari. Anaweza kuwa aje Minister of Health? Anaweza kuwa aje hata kushindano peke yake ajui? Kuna mwingine huko wa energy, stima inapotea Kenya mzima, na bado Ruto ako tu hapo, aoni mashida yenye tuko nayo kama Wakenya. Hao watu wote tumekuambia uvute kazi, ulete watu wamesomea hizo kazi zote. Kama ni energy, weka mtu mwenye ako na akili ya hapo. Kama ni health, weka mtu mwenye ako na akili ya hapo, lakini sio kutuletea mtu kama huyu wa agriculture, mtu hata diploma hana, anaitwa nani? Linturi huyu, hata diploma hana. Ukimuuliza ulisomea agriculture, hana hata kopi. Alafu Ruto anapea yeye kazi. Juzi ametuibia mbolea, ametuibia mbolea. Tunauliza Ruto, Ruto anaenda tu hivi anamfunika. Jack Wamboka akampeleka kule kotini, wakamfunika. Hata karibu waue mtoto wetu Jack Wamboka. Na sisi, mimi nataka kuambia rais, saa hii hakuna kukupembeleza, ni kukuambia wazi wazi, ufanye ama ukatae. Hii Kenya saa hii tuko na right ya kuongea, bora tu usitusi rais, lakini namwambia ukweli. Hata kuna ma DCI hapa na wanajua mimi nasema ukweli. Hata ma DCI wanafanya kazi mzito sana, lakini wanaishi kwa nyumba ya mabati. Ukienda pale, mimi naenda pale gate D, ndio utajua ma DCI wako na mashida, wanakulanga ile mandazi choma pale State House. Si kuna kijiji hapo chini wanakulanga mandazi choma, mandazi choma. Imagine anakuja tu hapo, unajua si tunakulanga hapo, unajua si watu wajua tunakulanga. Anakuja tu anasema hebu nikatie katie mandazi alafu nimwagie supu, na kazi yake ni kukimbia na Subaru, kukimbia na Subaru, na hana pesa. Anachunga Ruto. Ruto ako na allowance ya Ruto peke yake, eh? Au hiyo DCI haezi ona. So tunawatetea pia hao. Wacha hiyo kukimbiza kimbiza vijana, kukimbiza vijana. Na saa hii Kenya ikibadilika pia hao wataenjoy, watoto wao wataenjoy. Hiyo ndio tunataka Kenya ambayo tunahitaji. Lakini Ruto, sisi tuko na wewe unyo kwa unyo, na tutakuweka kwa kona, hata kunyamba utanyamba. Hakuna maneno za mimi nataka mtoto wangu aende shule na nikuwe na pesa kwa mfuko. Ruto ameng'oa pesa yote kwa mfuko, alafu unataka kuniambia ati mimi nisikize Ruto. Ruto, wewe ile vitu zote ulikuwa unaongea ni za uongo, leo ni za uongo. So we fanya hivi, either ufanye ile kitu tumekuambia, ama uchague kunyamaza, ama usifanye completely. Alafu sisi tunataka kuanza campaign against wewe, na hakuna in history of this country aki huyu Ruto ndiye atakula tamu moja na aende nyumbani. Hakuna mtu mwingine ata huyu Ruto. Washaiona Kenya ati rais ameandamaniwa na watu Kenya mzima? Hata Kibaki alikuwa ananyamaza kwa afanya kazi. Uhuru Kenyatta alikuwa ni mlevi, mlevi, yaani analala paka kwa mtaro, lakini bwana hatujai andamania eh. Huyu pasta hey. Huyu wenye pasta walikuwa wanasema rababu sikiriantalabu. Yesu Kristo ananiambia rais, rais, rais ni William Ruto. Kumbe wacha niwaambie Wakenya na mkae chonjo. Kiongozi yoyote anakuja kwa kampeni na jina la Mwenyezi Mungu, kaa naye ngumu. Huyo mtu atawaua nyinyi wote. Huyo mtu sio mzuri, amejificha kwa jina la Mwenyezi Mungu. Huyo mtu wachana naye, na ukimwona kimbia, usijaribu. Asanteni sana.